Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nataka kujumuika na viongozi wote hapa na Mzee Sultan katika kutoa pongezi zangu za dhati za kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, lililotukusanisha hapa ni mambo mawili ambayo yameambatana. La kwanza ni kumshukuru, sijui nianze wapi, nimshukuru gavana kwa kumteua au nimshukuru waziri kwa kuteuliwa. Nafikiri zote zimeshikana simultaneously. Mambo haya ambayo yatendeka hivi sasa ni dalili na ishara ya kuonyesha tutambulikana, pia la kuonyesha tumeshikana, kwa sababu wakati dhaifu kama huu na kuweza kupata jamii yote ambayo kumekutana ni kwamba tuliunga mkono jambo hili kidhati. Lakini ndugu zangu, licha ya hayo kuna kibarua kikubwa mbele yetu, kibarua cha kuweza kuleta umoja wetu. Nafikiri hilo sote tukubaliana, lakini namna ni nani tutamtagua ni masala mengine. La muhimu zaidi, sisi kama jamii, kila tukitendewa wema tunataka tushukuru na tuonyeshe shukrani zetu. Makofi. Mimi pia nataka kuchukua fursa hii tena kushukuru kutauliwa mtoto wetu Fahima Arafat kuwa kama naibu wa chair ya IEBC. Hii ni fakhari kubwa kwetu, na kwa sababu tumekutana kwa jambo hili, naona pia lazima tulitambue. Sisi pia tushukuru sana serikali hii ya kaunti na ya kitaifa, katika kutufanyia mambo mema. Zamani ilikuwa ni ngumu sana kuona tumehusishwa vilivyo katika serikali. Kwa hiyo kwa niaba yangu binafsi nataka niseme la mwisho, 2 terms.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa na afya njema na tukakutana hapa kama jamii ya Kiislamu na ya Kibajuni. Pili, namshukuru sana President Ruto, manake yeye ndio alikuwa kielelezo chema kwa jamii ya Wapwani na Wabajuni. Hakututenga, ametupa mwongozo, kazi ni kwetu. La tatu ni kumshukuru Governor Abdulswamad Shariff Nassir kwa jitihada yake kuweza kumzingatia na kumtambua ndugu yetu mtoto wetu Dr. Mwarali kwa kazi nzuri anayofanya. Nimenukuu maneno ya Mheshimiwa Hashim akisema kwamba ni Abdulswamad ama ni Mwarali, yote huwa na zaidi tutapeana kwa ndugu yetu Dr. Mwarali kwa sababu ameonyesha jitihada kwamba aweza, lakini Mwarali ahitaji msaada kutoka kwetu sisi kama jamii. Ni wajibu wetu na umuhimu wetu ni kushirikiana vilivyo, sio hapa tukutana hapa kwenye press conference kisha tukitoka tukashindwa hata kuchagua viongozi. Dr. Mwarali alionekana yuwafaa na timu ya Abdulswamad Shariff Nassir. Sisi twashindwa kusema Mheshimiwa Muhammad Hashim yuwafaa kama jamii. Kwa nini tuwe katika maeneo hayo? Nimetaja Muhammad Hashim kwa sababu alikuwa ni kiongozi kwa muda mrefu, Lakini mpaka leo tuna utata katika kuchagua na kukubaliana kama nani anastahili. Kwa hivyo tusiende kwa njia ambayo mpaka tuchaguliwe na watu fulani ndio tusucceed. Ni sisi tushirikiane, tuseme fulani yuwatosha. Wa hadha, assalamu alaikum.
Two
Sorry.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mimi napenda nichukue fursa hii pia niseme kwamba tumpongeza gavana wetu Abdulswamad Shariff Nassir. At the same time tumpongeza ndugu yetu kijana wetu Dr. Mbwarali Kame kwa kuchaguliwa tena mara pili kukamilisha kipindi cha hichi cha kilichoko. Kwanza ni kwamba Dr. Mbwarali Kame, baada ya maneno yote yaliyozungumzwa hapa mazuri ya kwamba amechaguliwa kulingana na based on his performance, lakini vile vile Wabajuni ndani ya Mombasa ni yaweza kuwa ndio pengine Wabajuni ndio city yao ni hapa Mombasa. Mambo yao yote makubwa wakitaka kuyafanya wayafanya hapa Mombasa. Wabajuni wameinvest hapa Mombasa, watoto wao wanasoma hapa Mombasa, majumba yao wamejenga hapa Mombasa, makazi yao wamefanya hapa Mombasa. Kwa hivyo haikuchaguliwa kama bahati mbaya, ni kwamba Wabajuni wako well represented hapa ndani ya Mombasa, Mombasa County. Jambo la kwanza. Jambo la pili, nikitilia nguvu maneno yote yaliyozungumzwa hapa ya kwamba Wabajuni wameonekana kwamba ni performer, na ni kweli, isipokuwa kitu kimoja ni kwamba Wabajuni walikuwa hawajajaribiwa katika nafasi kubwa kubwa, lakini kile ilipotokea kama bahati mbaya au nzuri, Mbajuni akachaguliwa katika nafasi kubwa, aliperform. Kitu ambacho kiko kwa Wabajuni kwa siku nyingi ni kwamba sisi Wabajuni tuna ushindani baina ya sisi kwa sisi Wabajuni, na ushindani huu umekuwa very active. Hata ukitembea katika mitaa ya Mombasa au pale pengine popote utakuta kwamba Wabajuni washindana wao kwa wao. Sisi hatujashindana na watu wengine, hatujashindana na makabila mengine. Tumekuwa ushindani tumeubezi kwetu sisi baina sisi kwa sisi, lakini kila alipojaribiwa Mbajuni aliperform. Kwa hivyo ni wakati Sultan umefika ya sasa Mbajuni atoke akapambane pahali pengine. Kama kuna makabila wengine, kama kuna watu wengine, basi ni wakati umefika sisi sasa kupambana huko mbele, tuonekane ukakamavu wetu. Shukran.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.